Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametujalia uhai, lakini pia wewe mwenyewe na msafara wako wote kufika katika mkoa wetu wa Geita. Leo ni siku ya pili ya ziara yako. Nikukaribisha sana katika mkoa wetu wa Geita.
Nikukaribisha sana katika mkoa wetu wa Geita, lakini pia bila kusahau sisi hapa Geita tuko salama kabisa. Umati huu wa watu umekuja kukulaki wewe na kudhihirisha ya kwamba tunayo matumaini makubwa sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunazo sababu nyingi za kutosha katika mkoa wetu huu wa Geita. Sisi wanawake wa mkoa wa Geita tuna hospitali ya wilaya, lakini tuna hospitali ya mkoa na tunazaliana asubuhi na jioni. Zamani tulikuwa tunajifungulia nyumbani, lakini sisi wakina mama sasa hivi uchungu tukiumwa kocha hospitali dogo dogo banangu. Nasema tena kingine, haitoshi, sio hivyo tu. Sisi wanawake tulikuwa tunapata shida ya maji, wakati mwingine tulikuwa tuna shida hata migongo inauma, viuno, mikempele koyosata. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akaja akaamua kututua wanawake ndoo kichwani. Sasa hivi, zamani tulikuwa tunashindwa hata dogo funyo mkaya toyomisha saa 11 tolemelwa, lakini sasa hivi baba akisema chochote ndio, si ndio? Tunaenda tunafungua tu bomba chalalala kafu mango bapei. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu wapendwa, niwaambie kwanza, Geita mmetupa heshima kubwa sana batogobani. Abantu bana ababiza kapye konaki kuonyesha mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi. Mambo haya Mungu awabariki sana wana Geita. Mapenzi haya ya dhati ambayo mmeonyesha leo, tunaamini kabisa siku ya kwenda kupiga kura tunaenda kuchagua Chama cha Mapinduzi.